Vipi mdau wangu wa nguvu ambayo wewe unanitizama sasa hivi kupitia katika kipindi chako kinaitwa Laiti Kama Ningejua, ndiyo habari ya mjini sasa hivi. Katika hichi kipindi sisi tuna kauli mbiu yetu, kuna watu alafu kuna sisi ambao tunaipenda kujua habari za hapa mjini nchini kwetu Tanzania. Hichi kipindi ambacho kinaitwa Laiti Kama Ningejua ndio habari ya mjini. Nataka uangalie ili utazame na upate kujifundisha tuna mgeni gani ama kuna mtu gani leo hii ameleta habari yake ama simulizi gani. Twende tukamtazame yeye ni mwenyeji wa wapi na amezaliwa wapi sasa hivi. Kaa hapo hapo ulipo ili upate kujua kitu gani kinachoendelea sasa hivi. Hii ni Abi Mastori Simulizi. Hebu bonyeza pale share, subscribe vile vile, comment vile vile, tutakujibu. Saluti sana kwako wewe ambaye unatutizama. Kaa hapo hapo ulipo, twende tukamtizame mtu ambaye sasa hivi tunayekwenda kumuoji. Mambo vipi wadau wangu ambao mnaitazama sasa hivi kupitia kipindi chenu kizuri kabisa ambacho kinaitwa Laiti Kama Ningejua. Hapa ni sehemu ya burudani ama kusikiliza mikasa tofauti tofauti ambayo yanatukuta sisi binadamu ambao tunaishi katika ulimwengu huu. Sasa leo hii nimeamua kumleta ndugu yetu ambaye sasa hivi alikuwepo amerudi tena mkoani, nikaona bora nimtumie nauli na haje hapa ili kutupa kisa kizima. Sasa nilimtafuta kama mwezi mmoja hivi, na leo hii ndio kweli amekuja kutoka Kigoma. Habari yako ndugu yangu?
Ni salama.
Watu wanataka kujua wewe jina lako kabisa unaitwa nani na mzaliwa mkoa gani?
Kwa majina ninaitwa Isaac Faresi. Nimezaliwa katika mkoa wa Kigoma, hospitali ya Maweni, nyumbani kwetu ni Katubuka. Kiufupi nipende tu kuwaambia Watanzania kwamba utajiri upo, lakini utajiri wa kweli ni ule wa kihalali na wala si utajiri ule wa kinguvu za giza. Pesa zipo za nguvu za giza, na usinione mimi hivi nilikuwa tajiri na nilikuwa ni mtu mwenye pesa zangu nyingi, lakini leo hii ngoja nikupe story ya ukweli kwa mambo yaliyonikuta. Nakumbuka awali nilikuwa naendesha magari ndani ya mkoa wa Kigoma, nikifanya safari zangu za kutoka Kigoma mjini mpaka Kasulu na kurudi mara kwa mara, Kazuramimba. Lakini ile biashara ilikuwa haitulipi kwa kweli. Tunafanya kazi lakini pesa ni ndogo mno, pesa ni ndogo sana. Kuna rafiki yangu mmoja ambaye yuko Dar es Salaam, alinipigia simu na akaniambia kazi ya udereva kwa Dar es Salaam inalipa sana, na hasa akinikubali kwa udereva wangu, nilikuwa nikiwa makini sana barabarani. Ndipo nilitoka nyumbani Kigoma na kuelekea Dar es Salaam. Alinipokea vizuri sana, alinipokea vizuri, na pia nikaanza safari yangu ya moja kwa moja kutafuta ofisi ipi nitakapopeleka vyeti vyangu na sifa zangu kwa ajili ya kazi yangu ya udereva. Lakini nakumbuka wakati nimetokea kwake na rafiki yangu yupo ni Kigamboni, nimetoka wakati nipo kwenye pantoni, nilikutana na mwanamke mmoja mzuri sana. Yule mwanamke wakati nilivyomuona nilitokea kumpenda ghafla, na yeye pia alinipenda. Nilimsalimia akaitika, na nikamwomba namba ya simu akanipatia.
Nataka samani kidogo, Watanzania wanataka kujua kabisa maeneo ambayo mliokutana nyinyi ama sehemu ambazo nyinyi mlipokuwepo, ilikuwa ni barabarani ama ilikuwa sehemu ya kawaida tu, labda sehemu ya vinywaji?
Sehemu ya kwanza tulipokutana naye tulikuwa tukiwa katika foreni ya ukataji tiketi kwenda kupanda pantoni kuelekea mjini. Nilikutana na yule dada, lakini baada ya hapo sikumtilia maanani sana, kwa sababu najua kilichonikuta mimi, kilichonileta Dar es Salaam ni katika utafutaji wa kazi ya udereva. Nilianza safari yangu na kuelekea katika ofisi moja hadi nyingine kujitafuta ili kuona kama naweza nikapata kazi ya udereva.
Sawa sawa.
Nilielekea sehemu moja wanapaita Ubungo, maeneo ya external kwa nyuma hivi. Nilikutana na ofisi moja ya usafirishaji. Nilipofika pale niliomba kazi, nikatoa sifa zangu, nikaonyesha vyeti vyangu.
Lakini niliambulia matusi makubwa sana, kudhalilishwa, kuonekana mimi ni mshamba mjini, ni dereva gani ambaye hauko smart. Nilitukanwa na kudhalilishwa kwa kweli. Nilitoka huku nikitafakari sana, nikiwa najikubali ni dereva makini, kwa nini nakosa kazi?
Samahani kidogo, Watanzania bado wanaendelea kuhitaji kujua. Kipindi ambacho ulichokuwepo unatukanwa, ulimjibu chochote yule mtu ambaye ni nani kwanza ambaye alikuwepo anakutukana? Ni walinzi ama yule mkurugenzi ambaye mwajiri?
Okay, ilikuwa ni reception, nikakutana na mkurugenzi ambaye anahusika na kusaini wageni wanaofika pale na watu wanaopeleka maombi mbalimbali. Lakini mtu yule alinitukana sana na nikarudi tena safari ya kurudi tena nyumbani kujipanga upya kwa ajili ya utafutaji tena kazi sehemu nyingine. Lakini wakati ninarudi nyumbani nikiwa nimeghadhibika na kufikiria kwa yaliyonikuta kwenye ile ofisi, ndipo nilikutana tena na yule binti. Akaniambia ni mara ya pili tena tunakutana kwa siku ya leo. Vipi? Mbona unaonekana ni mtu wa mawazo? Umesha kula? Sikumficha, nilimwambia ukweli na nikamwambia sijala. Tukaenda pembezoni na barabara tulipokuwa tumekaa, kulikuwa kuna hoteli nzuri, tukakaa pale na kuanza kula chakula. Ndipo yule binti akaniuliza swali, unafanya kazi wapi? Huenda ofisini kwako wamekuchanganya kidogo. Nikamwambia hapana, sina kazi, ila fani yangu mimi ni dereva. Akasema we ni dereva, unaendesha magari ya aina gani? Nikamwambia mimi ni dereva, ninaendesha magari madogo na makubwa, lakini mimi nimebezi kwenye magari makubwa hasa ya usafirishaji. Ndipo akacheka na kutabasamu, akanambia usijali, kazi umepata, nitakusaidia. Nikafurahi. Akanambia tunaweza tukaenda pamoja katika ofisi ninayoifahamu ili uweze uende kufanya interview yako. Lakini cha ajabu, tukarudi katika ofisi ile ile ambayo mimi nilitukanwa na kufedheheshwa na kutukanwa matusi ya aina mbalimbali. Lakini nilipofika pale, yule mwanamke akaniombea pale katika ile ofisi, na kiukweli namshukuru Mungu nikakubaliwa na kukabidhiwa gari kwa mara ya kwanza. Nikakabidhiwa basi la kusafirisha watu kutoka Dar es Salaam to Dodoma.
Baada ya hapo wewe unakumbuka kitu gani ambacho unachoweza kumlipa fadhila yule mtu ambaye yeye kama yeye aliweza kukukaribisha mjini na ndio tayari ushapata kazi? Je, yeye mwenzako alikuwa na kazi ama la?
Kiufupi mwenzangu alikuwa na kazi ya udereva bodaboda. Alikuwa ni dereva bodaboda. Na kikweli ndugu mtangazaji, yule fadhila ni nyingi sana za kumpa na ambazo nilikuwa nimempa mwanzo, lakini ngoja niendeleze na story jinsi ilivyokuwa, kwa sababu nimekutana na mazito sana. Nilivyochukua gari kwa mara ya kwanza, trip yangu nilifanya Dodoma to Dar es Salaam. Na nilipofika Dodoma nilirudi tena nikiwa na abiria wangu kurudi katika jiji la Dar es Salaam. Nilipofika katikati ya Morogoro nilipata ajali ya kumgonga mtu na gari ndogo ambaye lilikuwa ni gari aina ya Velosa. Nilivyomgonga nilisimama na nikashuka, nikaangalia gari yake, ni kweli ilikuwa imechubuka. Lakini yule mwenye lile gari alisema yeye anahitaji pesa ya rangi na akahitaji kwamba nimpatie pesa 300,000. Nikiangalia mfukoni kiukweli, sikuwa na pesa ile aliyohitaji, lakini nilikuwa na marupurupu yangu ambayo ningefaa kumalizana naye na ningeendeleza na safari. Lakini nilifanya ubishi na kumwambia kwa sababu mimi nafanya kazi kwenye kampuni, utakuja ofisini kwetu na utalipwa pesa yako hiyo uliokuwa ukihitaji. Lakini dereva yule aligoma na akasema sitoi gari hii mbele. Nikasema bwana, utatoa gari? Akasema ingia utoe wewe. Kwa sababu nilikuwa nawaisha abiria wangu, niliingia ndani ya ile gari.
na kuiwasha ile gari. Lakini ndugu msikilizaji, nilichokiona ndani ya ile gari ni mambo mazito mazito na makubwa sana. Kuna watu wanamiliki mali, kuna watu wanamiliki magari, lakini siyo ya halali. Nilivyoingia kwenye lile gari, kwa macho yangu niliona niko nimekalia nyoka kubwa sana, na huku likiwa limetapakaa damu. Wakati naangalia kwenye dashboard ya mbele, ninaona kuna damu, kuna vidole vya watu, kuna utumbo, kuna maini yamejaa kwenye dashboard ya gari. Nilijawa na hofu na mshtuko mkubwa sana. Nilipotaka kushuka na kumwambia asogeze gari yake mwenyewe, aliniambia endelea, sogeza hiyo gari, si umetaka kusogeza? Nilijawa na hofu na ujasiri, nikaisogeza tena ile gari mpaka mbele, lakini nilikopo nikiendesha, lakini naona niko kwenye joka kubwa linatembea na kuyumba. Nilitoka na kuingia kwenye gari yangu huku nimejawa hofu na wasiwasi mno. Nikawasha ile gari yetu.
Samahani kidogo, nataka niulize, kipindi hicho chote ambacho umeona hivyo vitu, akili yako kwa pale ilikutumaje yani?
Ndio.
Yani ulijionaje yani? Kwa sababu ndo mara ya kwanza nadhani ndo kukiona, si ndio?
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Sasa je, ulijisikiaje?
Kwanza ndugu mtazamaji, watu wasikie tu na wasishuhudie, maana nilikutana mambo makubwa sana sana. Nilijihisi sipo duniani, nilijihisi nipo sijui kwenye kitu gani, na mapigo yangu ya moyo kwa kweli yalienda kwa kasi sana, lakini nilipata ujasiri wa kusogeza vile vile. Na hata nilipokuwa kwenye gari yetu sikuendesha kama nilivyokuwa nikiendesha awali mpaka nilipofika jijini Dar es Salaam.
Sasa ulimalizana naye vipi yule? Kwa sababu Watanzania wanahitaji kujua ulimalizana naye vipi baada ya pale.
Kwanza Watanzania themanini kidogo tuli nyuma. Baada ya kumaliza hapo niliomba msamaha kwake na nikamwambia naomba hichi kidogo nilicho nacho apokee. Nilijisearch mifukoni nikajikuta nina kiasi kama cha 250,000 na yeye alikuwa akitaka 300,000. Nilimpatia ile pesa na alisema kijana ondoka. Nilivyofika mjini Dar es Salaam sikuwa mtu mwenye amani, nilikuwa nikitafakari joka lile nililoliendesha wakati niko barabarani kule nilipopata ile ajali. Lakini cha kushangaza nilipofika tu katika parking ya magari yetu, ghafla nakutana na yule mrembo ambaye alienda kunitambulisha katika ile ofisi na akaniambia, hebu sogea hapa. Niliposogea pale, cha kwanza kabisa alinichapa kofi la shavu, nikiwa sielewi kitu nini anamaanisha. Nikiwa sielewi nini anamaanisha, na kuniambia umekutana na nini njiani. Kiukweli sikutamani kumficha kwa yale yaliyonikuta njiani. Nilimwelezea niliyokutana nayo mwanzo mwisho. Lakini cha kushangaza alisema nilijua tu itakuwa ni hivyo. Sasa nikahamaki kwa nini ameniuliza vile. Ndipo alinichukua moja kwa moja na kunipeleka kwa mjomba. Nilipofika kwa mjomba wake ambaye ndio mmiliki wa mabasi hayo, alicheka. Alipocheka akaniambia, kijana, usiogope, hebu twende ofisini kwangu. Hiyo ndio ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kukanyaga na kuingia katika ofisi kubwa ya bosi wangu. Nilivyoingia katika ile ofisi, kwanza kabisa Nilishangaa na kuona moshi wa ajabu ukiwa unatanda mule ofisini, na ni katika pembe tu za ile ofisi. Lakini mjomba aliniambia usiogope, karibu sana. Sikutaka kushangaa sana, huku nimejawa na roho ya ujasiri.
Samahani kidogo.
Ndiyo.
Kipindi ambacho wewe ndio ile unakaribishwa mule ndani na ule moshi ndio unauona, ni kwa mara yako ya kwanza ama ulishawahi kuonaga moshi kama ule ama kitu cha ajabu kama kile?
Kiukweli ndugu mtangazaji, ile kwangu mimi ndio ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuona moshi wa design ile, kuona mambo ya ajabu ya design yale. Kiukweli nilivyoangaza tena upande wangu wa kulia, niliona mambo ya ajabu ndugu mtangazaji. Niliona kuna miguu ya watu, kuna utumbo, vichwa vya watu, kuna baadhi ya sehemu zimetapakaa damu ambayo bado ni mbichi. Lakini
Da, kwanza hili jambo ujue ni jambo la kutisha, pamoja unatuambia lakini mimi mwenyewe mpaka mwili kabisa wote unasisimka hapa nilipo. Sasa nataka niulize kitu kimoja ambacho kilichojificha. Yule mtu ama yule mwanadada ambaye aliokuelekeza kwa mjomba wake, yeye alikuwepo ni mwoga ama yeye alikuwepo ni jasiri tu, ni mtu wa kawaida tu?
kwa upande wa yule dada ambaye alinielekeza kwa mjomba, ambapo ndo alinisababisha mimi nipate pale kazi, alikuwa yuko kawaida, hakuwa na mshangao wa aina yoyote. Alikuwa na furaha yake na akiwa na happy pia, akinishangaa mimi nikiwa ndani ya uoga na hofu kubwa. Ndipo mjomba akaniambia nisiogope, ni mambo ya kawaida, kwani hali ile ya kuingizwa katika ile ofisi ni madereva wote lazima waingie katika ile ofisi na kutambulishwa rasmi kama dereva. Lakini ndugu mtazamaji na msikilizaji, mambo yaliyonikuta ni makubwa sana sana mno. Nilijawa na ujasiri wa kuendelea kuuliza maswali kwa yale niliyokuwa nikiyaona na kwa vile vitu nilivyokuwa nikiviona, kwa sababu baada ya kuangalia mbele kuna watu ambao nilionana nao uso kwa uso. Walikuwa nadhani takriban ya watu zaidi ya 4 5. Kuna mtu alikuwa na mandevu mengi sana, na kuna mwingine alikuwa na upala.
Au wote wewe kule kipindi ambacho unatoka, yani kipindi ambacho uko nje mpaka unaingia ndani hujaonana nao, ndio mara yako ya kwanza kuonana nao pale au ulishawahi kuonana nao sehemu?
Ile ni ndio mara yangu ya kwanza, zile sura sijawahi kuziona hata siku moja. Lakini nilikuwa na uoga, lakini Mungu alinipa tena ujasiri wa kuwauliza wale watu na kumuuliza mjomba, wale ni wakina nani? Mjomba alicheka akasema hawa ni wafanyakazi wenzako, lakini pia utawafahamu nini kazi yao. Ndipo nikataka kujua kiundani zaidi kwa kumuuliza mjomba, kwani kazi yao ni ipi hawa watu? Mjomba akanambia, sikiliza, unayemuona yule pale mbele, yule mwenye ndevu nyingi, atajitambulisha yeye na atakwambia nini kazi yake. Kiukweli ndugu mtazamaji, nilikuwa ni mtu wa kutetemeka, wa kuogopa na wa kufikiria ni nini next kinaweza kuja kukanikuta.
Kwa wewe ya sasa hivi ambayo unaitutizama sasa hivi na unasikiliza kipindi hichi, kama ulikuwepo ukijui kinaitwa Laiti Kama Ningejua, ni sehemu ambapo inawakutanisha watu tofauti tofauti ama inawakusanya watu kufahamu nini ambacho kinachoendelea katika maisha haya ya kibinadamu ama katika sisi tunafanya nini sasa hivi. Hichi kipindi kinaitwa Laiti Kama Ningejua, na bado anaendeleza simulizi yake ama sehemu yake nyingine. Baada ya hapo kiliendelea nini tena?
Ndugu mtangazaji, baada ya hapo ilifikia wakati sasa wa wale watu kujitambulisha nini kazi zao na nini wanakifanya katika ile ofisi. Kiukweli, mtazamaji, usiombe ikukute na usiombe yakukute mambo kama haya niliyoyaona mimi. Yule mwenye ndevu alianza kwa kutabasamu na kucheka, akaniambia, kijana, mimi naitwa Biko. Kazi yangu mimi katika barabara ni kukusanya mafuta ya watu wale ambao wamegonga au wamegongwa na gari za ofisi hii. Maana taratibu za ofisi ni lazima upate ajali, uue watu takribani 8, 7, 10 mpaka kuendelea. Kwa hiyo kazi yake yeye ni kukusanya mafuta ya wale watu waliopasuka, wanaotoka mafuta ndani ya tumbo, ubongo. Ile ndio kazi yake yeye kubwa, na kukusanya yale mafuta ya binadamu.
Kipindi hicho chote ambacho anachokuambia hicho, wewe kama wewe ulijisikiaje? Yani uliyapokea vipi hayo mapokeo yake?
Mapokeo yalikuwa ni ya mshtuko, na cha kwanza nilisisimuka zaidi ya awali, maana nilivyoambiwa ni lazima uue watu takribani 8 au zaidi. Nilishtuka sana, lakini mjomba aliniambia usishtuke, ni mambo ya kawaida. Niliendelea kujawa na roho ya ujasiri na kutaka nijue pia hata yule ninayemwona kwa mbele yangu mwenye kipara, naye pia kazi yake ni ipi? Ndipo nikamuuliza, kwani na yule kazi yake ni ipi? Alitabasamu na kunijibu, kazi yake yeye ni ndogo sana, ila ni kubwa kwangu mimi ambao ninaambiwa kazi yake. Aliniambia kwamba mimi kazi yangu kwenye ajali ni kukusanya damu za wale watu wanaokuwa wakigongwa na magari, wanajaza kwenye mapipa, na ile damu hutumika kama kafara zao
Maskini ya Mungu. Da.
wanazokuwa wakizifanya mara kwa mara. Niliendelea kupata mshtuko na kuhisi kuchanganyikiwa. Kwa kweli nimekutana na vitu vingi vya ajabu sana sana, ndugu mtazamaji.
Baada ya hapo ulipoambiwa hivyo kwamba yule mtu yeye shughuli yake kabisa ni shughuli yake ya kukusanya damu za watu ambao wanapata mahajali ama watu ambao wanaipata mitihani mikubwa. Je, wewe kama wewe uliona kwamba hawa ni watu wa kawaida ama mpaka hapo?
Kiukweli kwa mimi kama mimi, wale watu mpaka dakika hii bado wananijia kichwani. Sio watu wa kawaida, sio watu wa kusema kwamba ni watu ambao tunawadhania ni watu.
Wewe ambaye sasa hivi unaisikiliza kipindi chako kinaitwa Laiti Kama Ningejua, sehemu ya kwanza tunaifunga kama hivyo. Usikose kuangalia ama kusikiliza sehemu ya pili baada ya kukutana na yule mtu ambaye yeye kama yeye ametambulishwa kwamba baada za ajali zikipatikana yeye anakusanya damu ama mapipa ya damu ya watu na kupeleka katika ofisi yao. Je, wewe ambaye sasa hivi unaisikiliza simulizi hii ama inaitwa Laiti Kama Ningejua, na ndugu yetu bwana Isaac.
Isaac, yes, Isaac.
Sasa sisi tunafunga kama hivyo. Je, unawaambia nini Watanzania kuhusu season hii ambayo inakuja ya pili sasa hivi?
Ninachowaambia Watanzania, tuendelee kufuatilia stori yangu, maana ni stori ya kusisimua, ni stori ya kweli, na ukinifuatilia kiundani zaidi utajua faida ya nini pesa ya halali na nini pesa ambayo siyo ya halali. Kwa hiyo endeleeni kufuatilia na kunisikiliza zaidi kwa ajili ya kuweza kupata maneno mengi zaidi kutoka kwangu.
Sehemu ya kwanza tunaifunga hiyo.